Hii ni K News habari.
Kiwanda cha uzalishaji saruji cha Mbeya Cement Company Limited kimeelekezwa kuandaa mpango wa uwajibikaji kwa jamii na kuwasilisha katika halmashauri husika ili upitiwe kwa lengo la kupata kibali kwa ajili ya utekelezaji. Maelekezo hayo yametolewa na Waziri wa Madini Dr. Doto Biteko baada ya mbunge wa jimbo la Mbeya Vijijini Oran Njeza kumpa malalamiko juu ya uwajibikaji wao kwa jamii. Na hapa Dr. Biteko amesema sheria ya madini sura 123 inazitaka kampuni za uchimbaji wa madini nchini kuajiri wataalamu wa ndani na kutumia bidhaa na huduma kwa kadri zinavyopatikana nchini.
Nia ya ziara yetu ni kuja kuona namna ambavyo viwanda hivi vinavyozalisha simenti vinavyochimba madini haya kwa mujibu wa sheria. Tunafurahi kwamba kiwanda kinafanya kazi nzuri, kinachimba limestone, kinachimba udongo wa mfinyanzi, lakini vile vile pamoja na madini mengine ambayo yanatumika kwa ajili ya uzalishaji wa simenti. Wamefanya kazi kubwa na nzuri, lakini bado kuna changamoto chache ambazo tumewaelekeza wazifanyie kazi, na hasa kwenye eneo la CSR. CSR, uwajibikaji kwa jamii, kwenye mgodi huu au kwenye kampuni hii bado iko chini sana, kwa sababu malalamiko ya waheshimiwa bunge ni kwamba sehemu kubwa ya fedha zinazotumika wanatumia tu kama mchango kukarabati madarasa. Hakuna miradi ambayo wao wenyewe wanaweza kufanya ambayo jamii inaweza ikakiri kwamba ina ushirikiano mzuri pamoja na mgodi. Kwa hiyo tumewashauri na kuwaelekeza kwamba kuanzia sasa waandae mpango wa uwajibikaji kwa jamii, wauwasilishe kwenye halmashauri husika, halmashauri husika ziupitie, alafu ziupe kibali ili uweze kutekelezwa. Kwa hiyo utaratibu wa CSR ambao wamefanya ni kitu kidogo sana. Unapanda miti 200 ambayo unasema ndio CSR. Tunaamini kwamba wanapaswa kufanya zaidi kwa sababu watu wa eneo hili wameachia ili eneo hili kuwepo uchimbaji wa madini na waweze kunufaika. La pili ni kwamba wananchi wanaozunguka eneo hili wameendelea kutoa ushirikiano kwa mgodi katika maeneo yao, na bahati njema ni kwamba wameshalipa fidia, kwa hiyo hakuna mgogoro. Tumekuja vile vile kukagua namna wanavyochimba, tumebaini kuwa huko uchimbaji ambao ni lazima uboreshe ili wakati wa ufungaji wa mgodi isiwe shida, kwa sababu namna wanavyochimba wakati mwingine wanakiuka taratibu ndogo ndogo za kiuchimbaji ambazo timu yetu itawaelekeza, na wao wamekubali vile vile kufata utaratibu ambao wataelekezwa na serikali. Kwa kifupi ni kwamba mgodi huu unafanya vizuri. Tunaamini kwamba wako na wachimbaji wengine wadogo wadogo ambao wako wanazunguka haya maeneo, na wao tunawataka waendeleze leseni zao kama ambavyo wengine wanaendeleza, ili tuweze kuendeleza sekta yetu ya madini.
Licha ya kwamba tumekuwa hatuoni ile CSR haiwi transparent. Kwa hiyo inawezekana inakuja lakini haiji katika ile proper way ambayo itambulike na serikali, kwa sababu CSR ni investment kwa halmashauri. Kwa hiyo isipokwenda kupitia halmashauri, ile investment haitaonekana kwenye vitabu vya serikali. Kwa hiyo maybe ndio hiyo kitu tu ambacho tumekuwa tukioni. Kwa hiyo hata kuripoti ya kwamba tunapata CSR kiasi gani kutoka kwenye kiwanda chetu hiki, kwa kweli hii inaweza kuwa ni ngumu kidogo. Otherwise tunashirikiana vizuri, tunashirikiana vizuri sana. Tunategemea kuwa kwa wao kuwepo kwetu ni neema vile vile. Kwa hivyo unapozungumzia uchumi wa nchi ni nyie ndio ambao mna contribute kwenye GDP ya Tanzania. Kwa hiyo ni muhimu mnapokuwa hapa kwetu na vile vile mnaongeza hata GDP ya Mbeya DC.
Maagizo ya waziri tumeyapokea vizuri na tunaenda kuyafanyia kazi ili sasa isije ikawa kama ilivyokuwa huko nyuma, kwa maana kwamba sisi tunavyokuwa tunafanya ilikuwa tunaona kama tunafuata taratibu, kumbe sivyo. Kwa hiyo tutajaribu kuhakikisha kwamba tunafuata taratibu zote ambazo ametuelekeza Mheshimiwa Waziri, ili kila pande kwa maana ya wananchi waweze kuwa wanafuatilia hiyo miradi na wao wanaoihitaji, sio kana kwamba sisi miradi tunayotaka kufanya tu, ila wao wawe tukijadiliana tunakubaliana miradi inayogusa maisha yao. Kwa kweli tumepokea maelekezo na tutayafanyia kazi vizuri tu. Nadhani kipindi kijacho akija au nyakati zingine, nadhani utakuta tuko vizuri zaidi pamoja na wananchi.
Hii ni K News habari.